Praise our Lord Jesus Christ. This morning I'm going to read the Word of God from the book of Psalms, Psalms chapter 23, verses 1 up to verses 3. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. The Bible says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Verses 2 says, "He makes me to lie down in green pasture. He leads me beside the still waters." Verses 3 says, "He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake." Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. And that is the word of the day. May our Lord Jesus Christ bless you, our Lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuabudu kidogo, alafu tusome maandiko matakatifu ya siku ya leo, maana tunataka kumjua Mungu zaidi na zaidi, tunataka kujua neno la Mungu zaidi na zaidi, tunataka kwenda mbele za Mungu zaidi na zaidi, na hakuna venye utamjua Mungu kama haujasoma neno. Hakuna vile utakuwa na imani bila kusoma maandiko matakatifu. Hakuna vile utatembea kwa uhaki na utakatifu bila kusoma neno la Mungu, na hakuna vile utaingia ufalme wa mbinguni bila kusoma neno takatifu la Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama uko mahali pale unaniangalia na uko na ile tamanio ya kumjua Mungu zaidi na zaidi, unataka kumfahamu zaidi na zaidi, unataka kujua Yesu ni nani, ni vyema kusoma neno takatifu la Mungu, ni vyema kusoma andiko takatifu la Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kusoma maandiko takatifu, lakini nataka tuabudu kidogo ili